Na ripoti kutokea makumbusho ya Amani yanayopatikana hapa Mnazi Mmoja visiwani Zanzibar, ambapo makamo wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amefungua makumbusho hayo mara baada ya makumbusho hayo kufungwa kwa takriban mwaka mmoja sasa. Leo hii rasmi yamefunguliwa makumbusho hayo, na hapa makamo wa pili wa rais wa Zanzibar anatoa maagizo kuhusiana na makumbusho haya pamoja na namna gani ambavyo makumbusho haya yatakavyoweza kutoa fursa ya kuingiza kipato katika nchi. Na hapa makamo wa pili wa rais anaanza kuzungumza. Hizi ni ripoti za Ayo TV hapa Zanzibar. Mimi naitwa Said TZA.
Kazi inakuja kwako. Tunataka eneo hili lichangamshe uchumi wetu kupitia watalii wetu. Sasa nikipata habari kwamba hapa asubuhi mpaka jioni mlango ukifungwa leo unafunguliwa kesho kutwa, hapo sasa tutaona kuna kazi ya kufanya. Nataka nitoe maelekezo kwa Wizara ya Utalii, hasa kupitia idara yetu ya makumbusho na mambo ya kale, kuendelea kujifunza. Mheshimiwa Waziri, tusione tabu kuwajengea uwezo hawa vijana. Kwa wenzetu, nchi za wenzetu unapokwenda, ukiingia eneo la makumbusho hutaki kutoka, kwa sababu unapata historia inakuvutia na unaona uhalisia wa mazingira ya nchi ilivyo kulingana na historia ya nchi husika. Zanzibar tuna historia kubwa sana ndani ya nchi yetu. Tutakapoitumia vyema, naamini tutaweza kukuza kipato kikubwa kupitia watalii wetu, lakini kupitia maeneo mbalimbali tutaweza kuhakikisha kila mtalii anayekuja Zanzibar atataka kuona historia, baadaye atatembelea maeneo hayo, na hizo ndio fedha ambazo zitaisaidia nchi yetu kuweza kufanya mambo mbalimbali katika bajeti ya serikali. Eneo hili nilikuwa namwambia Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni fedha, si kwenda kutembea tu. Kuingia kwenye maeneo haya huingii bure. Nimemhadisia Mheshimiwa Waziri, ukienda pale Egypt kwenye museum yao hupati nafasi, unaweza ukaenda hupati nafasi. Mabasi kwa mabasi, watu makundi kwa makundi wanaenda, na hakuna kwenda bure. Ukiingia pale unalipa, na ukitaka kwenda kwenye hatua nyingine unalipa tena. Kwa hiyo hichi si kitu cha ajabu duniani kote. Sasa mkurugenzi wa mamlaka hii, wa idara hii ya makumbusho, lazima tuongeze ubunifu. Kama tuna eneo tuna gap, basi tuhakikishe ule gap tunalirekebisha. Kama tunahitaji kujenga capacity building kwa watendaji wetu, tufanye hivyo.
Zanzibar tuna vivutio zaidi ya 84 vya urithi na mambo ya kale. Ukiachilia mbali makumbusho haya, lakini tuna makumbusho ya Bait al Ajaib, tuna makumbusho ya People's Palace, tuna makumbusho ya Kibweni, ambapo kwa hapo nyuma takriban wageni 500 kila siku walikuwa wanatembelea makumbusho hayo. Kwa hiyo dhamira ya serikali ya awamu ya 8 ni kuona kwamba tunaenda kuyafungua haya makumbusho kama sehemu ya kutanua wigo wa sekta yetu ya utalii, lakini vile vile kuvutia wageni wengi zaidi ambao wataongeza pato letu la taifa. Kazi ya Beit al Ajaib inaendelea kwa kasi kubwa na tunatarajia mapema mwaka 2026 Beit al Ajaib itakuwa imesimama na kurejea katika hali yake kama ambavyo imekuwa. Sambamba na hilo, maandalizi ya kupata mkandarasi kwa makumbusho ya People's Palace yanaendelea, tathmini inaendelea kufanyika, BOQ tayari imeshakamilika, design tayari imeshakamilika, na kwa maana hiyo ndani ya muda mchache kabisa tutaanza kazi ya kuhuisha sasa People's Palace, ambao ni miongoni mwa vivutio vikubwa sana ambavyo vinaendeleza kutoa historia ya nchi yetu.
Na pia katika vitu tulijifunza leo kuwa makumbusho haya Kumbe ni ya kwanza katika ukanda wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaweza tukajivunia na kitu ambacho tunaweza tukatumia katika kuitangaza sasa kutangaza makumbusho haya, kwa sababu ni makumbusho ya aina pekee. Na pia vitu ambavyo vimekuwepo hapa tunaweza kusema vinagusia historia ya Zanzibar pamoja na utamaduni wake ambao haupatikani katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo kama Kamisheni ya Utalii, katika majukumu yetu makuu ni kuweza kutangaza utalii lakini Zanzibar kwa ujumla. Kwa hiyo huu ni utalii wa urithi. Kwa hiyo tunaji commit kwenda kutangaza makumbusho haya.